Tukisalia tu kwenye kaunti ya Bungoma, sekta ya bodaboda imekuwa ikikashifiwa kwa maovu mbalimbali katika jamii nchini Kenya. Haya ni kinyume na wanabodaboda kaunti ya Bungoma. Swali ni je, ni nini ambalo wanalifanya kuepuka mambo haya? Mwandishi wetu Evans Ahao anazamia taarifa hiyo.
Wakizungumza katika mkutano ambao ulihusisha wenyekiti katika steji mbalimbali wodi ya Township, viongozi hao wametaja mwelekeo huu kuwa ya ufanisi katika sekta ya bodaboda. Kwa sasa wanajihusisha na kuwapa elimu kwa kila mwanachama, mchango wa fedha kwa wenye dharura na usajili wa kila mwanachama.
Hapa awali leadership iliyotangulia kazi ilikuwa ni kutumika na wanasiasa, lakini sisi tukaona kama uongozi ni nini tunaweza patilisha. That's why tukasemesana chini ya kiongozi wetu akiwa ni Derrick Masika, tukaona njia ya kwanza tuweke mikakati ya kuinua hizi stages zetu. So mimi ningependa nialike zile stages zingine ambazo zilipakia nje, mali tumekutokea na mali tumefikia, hakuna stage imelalamika wala hela yoyote imepotea.
Kando na hayo, wanabodaboda hao wanapania kusajili kila mwanachama ili kuzuia wizi ambao unasababishwa na pikipiki, wakitaja kuwa kila mwanachama atapata nafasi ya kushughulikiwa iwapo pikipiki yake itapotea, wakiomba wale wengine ambao hawajajiunga na wao kufanya hima ili kupata ufadhili huo.
So members wote wa sub county zote tayari nimeshatoka, nimeanza kufanya registration, nimeanzia town hapa Kanduyi. So nitakuja kila mahali katika Bungoma, wewe jitayarishe. Kile utafanya, register na chairman wako, apeane kwa ward, apeane kwa sub county, mwisho ikuje katika ofisi yetu ya bodaboda ya county ambayo iko opposite Cereal Board Bungoma.
Ushirikiano yao na maafisa wa polisi imetajwa kama ufanisi kwa kukabili visa vya wizi wa pikipiki, uhalifu ambao unasababishwa na pikipiki na ajali barabarani.
Tengo za polisi tumeimarisha usalama, sababu kuanzia tukuja pamoja na tuwe na uongozi ambao uko na future wa kuona kwamba kuna maendeleo. Vile tumeanza kuja pamoja, hakuna mwanabodaboda ameuawa kwa kuibiwa pikipiki. Saa hizi vifo hakuna. Kwa vitengo za usalama vile tumekaa nao upande ya traffic pia wamekuja wametuelimisha. Saa hizi accident pia zimepungua.
Waliongezea kuwa ufadhili ambao ulitoka kwa spika wa kitaifa Moses Wetangula na gavana Ken Lusaka imewapiga jeki katika shughuli ambazo wanaendelea kufanyia jamii kwa ujumla, huku akitaka viongozi wengine kutoka kaunti hii kujiunga na wao ili kuboresha kaunti ya Bungoma.
Ile milioni 1 tulipata na inafanya kazi saa hii. Tunashukuru sana Mheshimiwa Governor. National Speaker Sunday ulipiga mkono kwa bodaboda, tumepata ripoti yako. Ninahimiza viongozi wote na kila mmoja, kila upande tunawakaribisha katika bodaboda.
Sasa ninawaalika muje mkasimame nasi. Tuna maono makubwa pa kufanya mambo mingi, lakini kwa nguvu ama uwezo tulio nayo hatuwezi kama sisi viongozi peke yetu.
Evans Ahao, Runinga Tandao, kaunti ya Bungoma.
Na.